Tumeshuhudia mengi sana yakitokea katika viwanja mbalimbali kwa juma zima hili, lakini pia tunataraji kuona mengi sana kwenye viwanja tofauti tofauti katika michezo kwa juma ambalo tunaliendea hivi sasa. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, nikukaribishe sana katika Viwanjani kwa siku hii ya leo ili kuweza kujua mengi sana ambayo yamejiri, lakini pia yanayotazamiwa kujiri katika viwanja mbalimbali vya kimichezo, lakini pia uchambuzi ukiwa ni ndani yake. Pamoja nami studio leo hii nina watu wangu wa nguvu madhubuti, Boniface Pawasa.
Naam kaka.
Mambo vipi?
Salama.
Habari za Jinja, Gulu, Uganda nasemaje?
Salama kabisa. Gulu kote kwema, tunashukuru Mungu.
Vizuri kabisa. Hongereni sana bwana.
Tunashukuru Mungu. Asante sana.
Mmetupa mdomo wa kuzungumza. Tunashukuru. Karibu sana.
Asante sana. Asante kaka.
Yupo kijana mtanashati Ali Kamwe, moja kati ya waandishi nguli wa muda mrefu tu wa michezo, lakini pia moja katika watu ambao wanajua sana kutumia vidole kama si kalamu.
Ndio. Asante bwana.
Basi ni kijana wangu Ali Kamwe.
Shukrani sana. Unajua unawapa wakati mgumu watu kusema mwandishi wa muda mrefu, na umri wangu sana niuliza naweza kuandika muda gani?
Uko vizuri? Kutangulia hotelini sio kuwahi kushiba.
Kweli.
Karibu sana katika Viwanjani siku ya leo, na bila shaka watu wanatarajia kusikia mengi sana kutoka kwetu kama jinsi ambavyo wanatarajia kuona mengi sana tukiyazungumza hapa katika Viwanjani kwa siku hii ya leo. Lakini ukimuuliza mtu yoyote yule kwamba leo hii anataraji kuona nini ama kusikia nini, bila shaka kama utachukua watu 10 basi 8 watakwambia kwamba tunataka kujua kuhusiana na mchezo wa Yanga dhidi ya Pyramids ama michezo hii ya mtoano ya Yanga na Pyramids ya kule nchini Misri. Kwa haraka haraka, Pawasa na Kamwe, baada ya kuona hii draw ama baada ya kujua kwamba mchezo wa playoff wa kutafuta hatua makundi ya kombe la shirikisho ni wa Yanga na Pyramid, kitu gani ambacho kilikujia akilini haraka haraka?
Mimi kwangu kilichonijia ni kwamba kwanza niwaambie Yanga tu ni kwamba psychologically inabidi watumie zaidi kwenye psychological kuanza kuwajenga wachezaji wao. Kumekuwa na maneno mengi ya utani kwenye mitandao ya kijamii, Simba wakitupia Yanga. Hiyo yote ni changamoto. Mimi nasema wachukulie kama changamoto, lakini kikubwa ni jinsi gani ya kwenda kuapproach utamaduni wa mpira wa Misri. Nchi za Egypt zimekuwa zina utaratibu au zina mfumo wake mmoja ambao nchi zote, timu zote, Al Ahly, Zamalek, Ismailia, as the same way to Pyramid, japo ni timu ngeni, sio timu ambayo ya muda mrefu, lakini inaonekana imekuja kwa madhumuni au na lengo. Ukiangalia uwekezaji wake, nimejaribu kuisoma, ukiangalia uwekezaji wake na kusudio lake, ni timu ambayo iko well planned, kwa hiyo inaonekana iko well organized, lakini utamaduni wa uchezaji wa mpira wote huo unafanana wa timu zinazotoka Egypt. So far mimi kwangu nitasema kwanza wana utamaduni wa kucheza nyumbani, wa kuanza nje, na wao kuanza kwao nje kwao ni faida kubwa, kwa sababu huwa wanataka kumaliza mchezo mapema. Kwa hiyo wana style mbili. Ya kwanza ni defending way of defending. Kwao huwa wanacheza defending na counter attack, wanashambulia kwa kutumia counter wakiwa away. Lakini wakiwa nyumbani wenyewe wanasema the best way of defending is to attack.
Is to attack.
Kwa hiyo ukiwa nyumbani wanakushambulia zaidi kwa sababu wanakuwa na support kubwa, lakini vile vile wanapenda kutumia advantage ya viwanja vyao vya nyumbani. So far ni mchezo mgumu, ni mchezo mgumu ukiuzungumza kwa taswira, lakini mpira duniani sasa hivi all over the world ni kitu kile kile. Ni jinsi gani mmejiandaa, ni jinsi gani maandalizi ya timu, mwalimu anaandaa, ni aina gani ya wachezaji. Baada ya kuwasoma wale Pyramid, nafikiri mwalimu atakuwa amepata idea ni aina gani ya wachezaji wao, wapi wana strong point yao iko wapi, iko kwenye midfield, iko kwenye wings, iko kwenye defending zone. Kwa hiyo lazima wajaribu kufanya mipango mikakati Yanga kuweza kuwajua Pyramids, ubora wao na udhaifu wao, ili waweze kuweza kupata matokeo.
Kamwe, hivi vitu ambavyo vinazungumzwa mitandaoni hasa baada ya timu zetu kupangwa na timu kutoka kaskazini, hivi vitu ambavyo vinazungumzwa kwenye mitandao, unadhani kuna namna yote ambayo timu husika iliyopangwa na timu ya kaskazini inanufaika? Tuchukulie kwa mfano halisi Yanga hivi sasa, kwa haya ambao wanazungumzwa kwenye mitandao wakitoa reference tofauti tofauti ya michezo ambayo tumeshawahi kucheza na timu kutoka kaskazini hasa Misri, zinawasaidia kwa kiasi gani timu kama Yanga kuelekea katika mchezo kama huu?
Kwanza unajua kuna kitu kiweke sawa. Hizi zinazozungumzwa, kwa mfano ukizungumzia records za timu za Tanzania na timu za Misri, si vitu vya uongo, vipo. Timu zetu vilitengeneza dhidi ya timu ya Misri.
Ni uhalisia.
Yes, tukizungumza sasa hivi sababu kuna malalamiko makubwa, watu wakishutumu labda baadhi ya waandishi au watu wanaofuatilia masuala ya mpira wakijaribu kutoa ukubwa wa Pyramids kwa maana investment ambayo wanaifanya.
Yeah.
Si vitu vya kutunga, vipo kweli.
Vipo.
Pyramids wana budget kubwa, wana wachezaji wakubwa, unajua wanagombea mchezaji na Al Ahly na wanamuhini kumchukua wao.
Yeah.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo Yanga kabla ya kufikiria kwenda kwenye pitch lazima ujue mpinzani unakutana naye yupoje.
Ni namna gani?
Kwa lazima uambiwe hivyo vitu. Kwa Pyramids ipo hivi, msimu uliopita ilipoteza mechi mbili tu za ligi. Pyramids imemfunga Al Ahly home and away.
Yeah.
Pyramids imeweza kusajili mchezaji kwa bilioni 30 za Kitanzania.
Ndio timu iliyosajili kwa bajeti kubwa kuliko timu yoyote Misri.
Exactly. Kwa hiyo vitu ambavyo uvisikie, lazima upate kujua ili ujue maandalizi yako yanakwenda kwa kiwango gani. Ukishajua ukubwa wa mpinzani na kupigana naye, ni wazi hata maandalizi yako unayokwenda kuyafanya pia atakuwa makubwa na karibiana na huo uwezo ambao Pyramid anao. Kwa hiyo Yanga wasichukulie kama ni challenge kwa negative. Wa take it positive kwamba sasa tunakwenda kukutana na mpinzani wa kariba hii.
Yeah, sure.
Tunajiandaaje kwenda huko, ndio plan ambayo inabidi wakae waifanye. Kwa hiyo wasije wakafikiri kwamba watu wanavyozungumza kuhusu historia yao na timu za Uarabuni, wanazungumza utajiri wa Pyramids ni kwa ubaya.
Ni kama wana criticize, yeah.
Yes, ni kwa sababu wanataarifiwa mapema.
Nikikuuliza kwa haraka haraka, Pawasa, nguo ambayo inafuliwa usiku na inafuliwa mchana, ipi ambayo ina uwezekano wa kuwa safi ama kung'aa zaidi ya mwenzake?
Ya mchana.
Ya mchana. Wengi watajibu hivyo ni ya mchana, lakini kiuhalisia ni ya usiku, kwa sababu ukiangalia hivi huna uhakika kama imeng'aa hivi, kwa hiyo kwa sababu ya giza, kwa hiyo huna uhakika kama imeng'aa hivi, kwa hiyo unaendelea juhudi za kufua.
Yeah. Lakini ya mchana unaweza kuwa unafua ukaliona doa ambalo umelipita.
Unapata yani ile unapata moyo kwamba hii hapa tayari hapa ameshang'aa, lakini usiku unafua ukiwa na mashaka, unaona hapa hapana, hapa patakuwa pajang'aa, kumbe giza linakuongopea.
Sasa utaacha doa sasa.
Usiku huko ni kubahatisha. Yaani usiku tunabahatisha.
Kubahatisha huko bwana.
Sawa. Tukaangalie matokeo ya Young Africans kimataifa, michezo yao ambayo wamecheza na matokeo yake katika michezo ya tangu walipocheza kuanzia raundi ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na mchezo wa kwanza wakitoka sare ya 1-1 dhidi ya Township Rollers. Watu wengi wakasema kwamba sare nyumbani, ugenini tena kwenda kuwa majanga sasa, watu watakwenda kuchukua wiki huku, lakini watu wakashangazwa na Yanga akaenda kushinda ugenini bao 1-0 kule Gaborone dhidi ya Township Rollers. Wakasonga mbele kwenda kwenye raundi ya kwanza, na yakaja yakatokea yale yale tena dhidi ya Zesco, kwa maana ya kutoka sare nyumbani ya bao 1-1 vile vile,
Ndio.
wakaenda ugenini wakakosa matokeo na kufungwa mabao 2-1.
Away wakakosa matokeo.
Hii ni michezo minne ya Yanga kimataifa. Hii Boni inatupa picha gani tukijenga picha hapa ya kuelekea katika mchezo ama michezo miwili hii ya nyumbani na ugenini ya Yanga dhidi ya Wamisri Pyramids?
Mimi binafsi kwa matokeo haya haraka haraka unaweza kuona Yanga imefanya recruitment ya takriban zaidi ya wachezaji watano kama sitakosea kwenye kikosi chake wa kigeni, na nimekuwa katika suggestions za mwalimu. Naona kwa matokeo haya Yanga imekuwa inaanza kuimarika. Unaona kuna kitu nataka kutokea, lakini sisemi kama tayari kitu kile kimeshaimarika, ikiwa na maana kana kwamba utaona tumeruhusu magoli nyumbani, mechi za nyumbani zote ukiangalia ina maana Yanga wameruhusu goli. Hali kadhalika mechi za away ni mechi hiyo moja Township Rollers, lakini wastani wao wa kupata ni goli moja tu.
Na wana wastani wa kufunga goli moja tu kwenye mchezo wa nyumbani.
Sasa walakini wangu unakuja, tunaweza tukategemea kwa timu yenye ukubwa wa wachezaji kama hao, wachezaji wenye experience kubwa ya uwekezaji wa hii timu tunayokwenda kukutana nayo. Kwa mfano amesema ni aina gani ya adui unayokwenda kupigana naye, unatakiwa ujiandae kutokana na uhalisia wa yule mtu ambaye tunakwenda kupigana naye. Ukiangalia Pyramids kwa hayo aliyosema na haya yanayozungumzwa ni kweli, ndio ukweli, hatuwezi kuukimbia ukweli, lakini inaonekana haraka haraka ukiniuliza mimi kwangu nitakwambia wale wana wachezaji more experience kuliko wachezaji wa Yanga, ikiwa na maana kwamba kama tunakwenda na wastani wa goli moja na sisi kuweza kusonga mbele, bado tuna kila sababu ya kuweza kufanya jitihada ya kufanya reshuffle kwenye sehemu yetu ya mbele ya umaliziaji ili tuweze kuwa bora zaidi, tuimarike zaidi kwenye sehemu ya mbele ili tuweze kupata matokeo mazuri hapa, takriban wastani wa goli 3-2, kwa sababu Africa is Africa, lazima tukubali. Tunapokwenda kwenda kucheza Egypt kuna vitu vingi, kunaweza kukutana, referee is a human being, anaweza referee akawahi akatuwini akatutoa mchezoni mapema, akawaadhibu kadi nyekundu, mkaingia mkafanya makosa, ikawa imetokea bahati mbaya. Sio lazima iwe reality kwamba referee anaweza kutoa, lakini inaweza ikatokea ukakuta mtu sehemu kama ya defending zone, ukiwa ukimzungumzia mtu kama Yondani akiwa hayupo kwenye sehemu ya ulinzi wa Yanga, kidogo inakuwa kuna mushkila. Kwa hiyo lazima tuwe na tahadhari. Kwa hiyo mimi niseme bado uwiano wa magoli unahitaji kidogo tufanye reshuffle wafanye reshuffle kwenye sehemu ya umaliziaji ili waweze kupata magoli mengi ya kuweza kuwa nacho mkononi, kibindoni, Kinani chao cha kuweza kuwasaidia kwenye mechi ya marudiano away.
Tupate picha nyingine kwa kuangalia matokeo ya Pyramids katika michezo yake ya kimataifa na kile ambacho wamekifanya katika michezo hiyo. Waliifunga Etoile du Congo mabao 4-1, mzigo mzito kweli kweli, na hili ni balaa ambalo walilifanya pale Cairo, na wakaja mchezo wa pili wakamfunga bao 1-0. Kwa hiyo wamemtoa kwa jumla mabao 5-1 aggregate.
Kwa moja
Na kabla hapo baada ya hapo wakaenda kutoka sare na Belouizdad ya kwa bao 1-1, lakini pia wakaja wakapoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Belouizdad. Hii nayo inatupa picha gani? Tumeangalia kwa jinsi ambavyo Yanga matokeo yake katika michezo minne ya hatua ya awali na hatua ya kwanza, na hii ni kwa upande wa Pyramids. Ni picha gani ambayo tunapata hali?
Tunapata picha kwamba ni timu iliyojipanga. Unajua ukitazama matokeo yalivyo ya Etoile du Congo na hii ya Belouizdad ambayo ni timu ya Algeria, si ndio?
ya Algeria
Mechi ya kwanza ambayo imeisha 4-1. Unaweza ukafikiri Etoile du Congo wakati wanaondoka Misri walikuwa wanaamini kama tulipata goli moja kule Cairo, tunaweza tukaja tukapush kitu tukiwa nyumbani tukapata matokeo.
tunaweza tukapata.
Kwa hiyo approach ambayo walikuja nayo kwenye second game ikaja kwa hukumu, kwa maana wakaja kufunguka, wakapigwa nyumbani kwao. Kitu kimetokea kwenye mechi ya pili baada ya kupata sare au Algeria wakiwa Misri, wanafahamu nature za timu za Algeria na Misri, upinzani ambao wanao.
Ndio.
Ukipata sare Misri ni kwamba tayari una advantage kubwa ukiwa nyumbani kwako. Lakini advantage ambayo waliondoka nayo Algeria kwenda nayo nyumbani, wamekwenda kuitumia Pyramids. Kwa maana hiyo pressure ambayo wameenda kuitengeneza wao wakiwa nyumbani Algeria kwamba tukawa attack, imekuja kuwa gharimu. Ndio kitu kile alichokisema Pawasa, experience player ambapo katika kikosi cha Pyramids wanaweza wakaamua matokeo katika uwanja wowote wanaokuwepo. Kwa hiyo Yanga inabidi wakwenda kucheza hii mechi, na mimi nilikuwa nawaambia watu katika michezo miwili ya Township Rollers na Zesco, katika kazi kubwa ambayo wamefanya Mwalimu Mwinyi Zahera. Of course Yanga haipo sawa kwa maana ya hii recruitment ambayo wameweka kwenye kikosi chao na mabadiliko ambayo wanapitia. Timu haiko sawa. Lakini unaweza kuja kunotice katika michezo hii miwili Yanga katika Township Rollers na mchezo wa Zesco, Yanga walitolewa labda kwa mbindi. Unaweza kufikiri walipambana sana kutolewa, lakini mapambano yale hayakuwa mapambano kwa maana ya ubora wa wachezaji, ni ubora wa kimbinu mwalimu alikuja nao kwenye pitch, kwa maana ya kuwaruhusu Township Rollers hata Zesco enjoy mechi wakiwa Dar es Salaam, and then watafute matokeo ambayo ni rafiki kwao kuelekea katika mechi ya marudiano.
Yeah, sure.
Kwa hata katika Pyramids, Yanga lazima waweke matarajio ya kucheza dakika 180, sio dakika 90. Pyramids wanaweza kuja kumaliza mechi Dar es Salaam. Kama utaingia na approach kwamba tuwe tukawashambulie, tuwapige goli 3, goli 4, ni kitu ambacho Algeria walishindwa kukifanya katika ardhi yao. Kwa hiyo lazima ukienda kucheza nao ufocus dakika 180. Nikiwa nyumbani nataka nipate nini dhidi ya Pyramids, na nikiwa away na kwenda kupata nini? Mfano rahisi huko hapa Boniface alikuwepo kikosi cha Simba kilichoenda kuitoa Zamalek, si ndio?
2-3.
Hiyo ilikuwa ni plan ya dakika 180, haikuwa mechi ya Dar es Salaam.
Yeah.
Simba wa target nini tupata Dar es Salaam ushindi mdogo goli 1-0.
Yeah.
Walipokwenda away wakapambana, hata kama tunafungwa basi tufungwe.
Kama tulivyoshinda sisi.
Yes, 1-0 twende kwenye hatua ya penalty. Kwa hiyo hii ni plan ya dakika 180 kitu Yanga tu wakifanya dhidi ya Pyramids. Waingie wakitazama ni timu ambayo inaweza kushinda away. Kwa hiyo tusiende sababu tuko Dar es Salaam tukatoke tuwashambulie kwa kuwakimbiza muda wote, itawagharimu kwa sababu Pyramids wana wachezaji wenye uzoefu mkubwa wa kuhimili hizo pressure na wamesha prove katika mechi mbili walizopitia wakiwa Kongo na wakiwa Algeria.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo Yanga lazima ni katika hadhari, na ndio maana nikasema mtu pekee ambaye anaweza kaiamua hii mechi ni Mwalimu Mwinyi Zahera. Unajua mashabiki ukiwasikiliza hata baadhi ya viongozi wa Yanga wana focus kubwa na mechi ya Dar es Salaam, wanahamasishana kwamba twende tukawapige nyingi, lakini pengine hawaifahamu vizuri Pyramids, hawafahamu historia yao wakiwa away.
Sana.
Kwa mwalimu inabidi aachane na hii pressure mashabiki, aachane na hii pressure labda ya wasemaji wa Yanga, aingie na pressure au na utaalamu wa kimbinu.
Abaki kwenye falsafa yake.
Yes. Yes.
Unajua kwa kuongezea niseme tu kweli kwamba ni utamaduni wa timu za Tanzania nyingi, timu zetu nyingi tumeshindwa kupata matokeo away hadi national team, hadi timu yetu ya taifa.
Yeah.
Sasa hichi ni kitu cha kisaikolojia, tunatakiwa tuanze kubadilisha taswira kwa wachezaji wetu kwa kuwajaza kwamba tunaweza tukapata matokeo away pia kama walivyofanya ya Township.
Kama walivyofanya dhidi ya Township Rollers.
Lakini cha kuongezea ni kwamba mwalimu lazima akubali abaki kwenye falsafa yake. The game approach ni kitu muhimu sana. Tuna approach vipi Pyramid tukiwa nyumbani kwa faida ya Yanga, na tuna approach vipi Pyramid tukiwa away.
This is very, yani hicho ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo mwalimu abaki kwenye falsafa yake, aamini kwenye taaluma yake na asiumbishwe na haya maneno yanayozungumzwa kwenye mitandao na nini. Hivi mimi nasema kwangu ni changamoto, lakini naamini changamoto hizi zinaweza zikamsaidia yeye kwa namna moja au nyingine, zikampa manufaa.
Okay, kuna namna yote ambayo Yanga wanakwenda kuathirika katika mchezo wake, hasa huu ambao wanakuja kucheza, wanacheza nyumbani kwa kumkosa moja kati ya walinzi ambao wametengeneza partnership kubwa sana na nzuri, Lamine Moro ambaye baada ya kupata kadi nyekundu kule Zambia anakosekana katika mchezo huu dhidi ya Pyramids.
Yes.
Namna ambavyo mwalimu Mwinyi Zahera anaweza pia kwenda kufix hilo tatizo na kwenda kuingia na kupata matokeo na mafanikio pia katika safu yake ya ulinzi.
Wachezaji wa kucheza hilo eneo Yanga wanao, wanaye Ali Mtoni, wanaye Ali Ali ambao wamecheza muda mrefu kwenye hilo eneo. Shida ni aina ya wachezaji na aina ya mechi. Unaweza ukawa na wachezaji ambao ni wazuri kucheza kwenye central defenders, lakini ukubwa wa mechi yenyewe pengine ilikuwa inamhitaji zaidi Lamine Moro kwa maana experience aliyokuwa nayo. Unajua hata Yanga wakifanya analysis kwenye michezo miwili waliocheza ya Township Rollers na Zesco, miongoni mwa key players wa kwenye kikosi chao alikuwa Lamine Moro. Na pengine unaweza kusema alikuja kufanya kazi kubwa sana ambayo alikuwa anaifanya Kevin miaka ya nyuma. Alikuja kumpunguzia majukumu makubwa sana, alikuja kuwa kiongozi safu ya ulinzi, lakini pia alikuwa anajitoa. Hata kadi nyekundu ambayo aliipata dhidi ya Zesco, pamoja kwamba pressure ilikuwa kubwa, lakini ni matokeo ya defenders kupenda kujitoa kwenye matukio, kuwepo katika matukio na kupambana kuwin mpira. Kwa hiyo kumkosa Lamine Moro kwa namna moja au nyingine kutawaathiri Yanga katika safu ya ulinzi, wala si jambo la kubabaisha, lakini hili haitazibwa na mtu. Yaani huwezi kupata replacement ya Lamine na Ali Ali au Ali Mtoni. Hii itakuwa replacement ya kiufundi sana, kimbinu mwalimu atakuja naye. Huenda tukaona replacement ya mtu tukaikosa, lakini kwenye mfumo wa mbinu tutakuja nao tukanufaika zaidi kwenye eneo la ulinzi pengine kuliko ambavyo tungekuwa naye.
Ukaweza ukafit, yeah.
Kwa hiyo ni masuala mwalimu anapokwenda kupanga approach yake ya kwenye mechi dhidi ya Pyramids, yupo nyumbani, anajua ana miss defender muhimu kwenye timu yake, au unakwenda kureact kwenye kuziba hilo. Hiyo ni kazi ya mwalimu, na naamini Mwinyi Zahera kwenye issue ya kujilinda amemaster vizuri huo issue ya kushambulia. Unajua toka
Boni, si jambo la busara kuandikia mate wakati wino upo. Wewe ni miongoni mwa watu ambao ulikuwemo kwenye kikosi cha Simba mwaka 2003 wakati mnacheza michezo miwili ile dhidi ya Zamalek na kushinda hapa Dar es Salaam, licha kwenda kupoteza uwanjani kwenye dakika 90, lakini baadaye kwenye mikwaju ya penalty mkaenda mkaibuka na ushindi. Hebu tuambie, yani ule ujoto wa namna ambavyo kama wachezaji mnakuwa nao wakati mnaelekea kucheza mechi kubwa ya kimataifa kama hii dhidi ya timu kutoka Misri.
Joto ni kubwa, joto ni kubwa, especially pale Cairo. Kama mnakwenda Cairo, especially Cairo, unajua wenzetu wana utamaduni wa kuanza kuidemonstrate team tangu mnapokelewa uwanjani. Wakishajua tu nyinyi mmekuja, sisi tulikuwa tunaambiwa Zamalek Hamsa, Hamsa, yani mnakula tano. Yani tumeshaanza kuambiwa Hamsa hii tunashuka tu uwanja wa ndege.
uwanja wa ndege
Tulivyo, yani wale wahudumu wa ndege wale walivyotuona tu sisi Simba Tanzania, Zamalek, Hamsa, lazima Hamsa, lazima mnakula tano.
Hamsa, Hamsa.
Kila tunapotembea tukienda mazoezini Hamsa, Bukla Zamalek Hamsa, Maalum Hazim Imam, Hossam Hassan, yalla Hamsa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tayari joto mnakuwa mnaanza kulihisi, lakini ndo kama alivyosema ndugu yangu kwamba hii ni mechi ya dakika 180, sio mechi ya dakika 90 kama vile watu wanavyoifikiria. Ni ya mechi ya home and away. Kuna advantage na disadvantages. Cha kwanza tunaangalia Yanga katika advantage ya kuweza kucheza nyumbani. Pressure hii inayotoka kwa washabiki, kwenye mitandao yanayozungumzwa, yanayochambuliwa, yanayodiskasiwa, mimi kwangu ni changamoto kwa wachezaji, lakini pia psychological lazima wachezaji wetu wajue wanakwenda kupambana na nani. Wachezaji lazima nao wajiandae kwa dakika 100 na hizo 80, kwa sababu hii mechi ni ya home and away. Lakini kikubwa ni aina ya mwalimu, mwalimu ni aina gani ya mfumo, pamoja na kumkosa he's the best defender. Mimi kwangu ni defender mzuri, nimemuona hata alipokuja kwenye trials, alifanya trial Simba, lakini nilihisi ni mmoja ya aina ya defender wanahitajika. Sasa hivi ukienda kwenye science ya mpira duniani kote, sehemu ya katikati ya ulinzi wa kati ni lazima inahitaji mtu wa aina yake mwenye umbile kama lile.
Inahitaji mtu wa aina yake.
Mtu mwenye umbile kama la Pawasa ni lazima awe na extra kazi ya ziada nyingine, uwe mzuri sana kwenye head up, kwa sababu kwenye mpira wa science sasa hivi, mpira wa sasa hivi modern football tunasema tunategemea magoli yetu mengi zaidi yanatoka kwenye set pieces. Ina maana kwenye fouls, kwenye corner, na ndio maana unaona sehemu wenzetu Ulaya Wanaangalia sana hizi sehemu za goalkeeping, huwezi kumkuta goalkeeper mfupi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mipira mingi inayoingia kwenye eneo lile inapita kwa juu, kupita chini ni vigumu. Kwa hiyo inaingia kupita juu. Kwa hiyo set pieces imekuwa sehemu kubwa ya kuweza kupata matokeo. Lakini kwa yeye ilikuwa mtu muhimu sana. Isipokuwa tu kama nilivyosema ndugu yangu ni kwamba ni aina gani ya mfumo. Kama tulikuwa tunacheza 4-4-2 flat, kwa sababu tulikuwa tuna mtu yule anayeweza kukamata, yani yeye na Yondan walikuwa wanaweza kucheza one against one. Sasa tunamkosa mtu wa kaliba ile. Kwa hiyo mwalimu anaweza akaja akajiongeza akacheza labda 3-5-2, akaweka ulinzi zaidi kwa kuna mabeki watano, kwa sababu yule mtu mwenzie, mtu ambaye alikuwa kwenye ule mfumo hayupo. Kwa hiyo hilo ni jukumu la mwalimu kuwezekana kubadilisha mfumo ili kuendana na game situation. Lakini kiukweli joto joto la timu za Misri ni kubwa, na timu za Misri zina tabia ya kuweza dakika 25 za kwanza. Hiyo ni lazima hata hapa utakapowaona, hata kama utakapo Pyramid mpira dakika 25 wao huwa wanafanya homework yao mapema sana. Wanaingia mapema uwanjani, wanafanya homework, wanakuwa tayari kuanza mchezo dakika 20 za kwanza. Watakuja kufanya sudden attack, yani watashambulia sana, watawashambulia Yanga ili mradi wawahi kupata goli la mapema ili kuweza kujijengea confidence.
Okay, hebu tuangalie michezo sita ya Yanga dhidi ya timu za Misri, alafu tupate picha nyingine namna gani ambavyo Yanga wamekuwa wakizikabili timu kutoka katika nchi hii ya Misri, ikiwa tunajaribu kuangalia namna gani ambavyo pia wanakwenda kuwavaa Pyramids. Unaweza kuangalia hapo Al Ahly waliifunga Yanga nyumbani kule mabao 2-1. Hii ilikuwa ni Cairo, lakini Dar es Salaam matokeo yalikuwa ni 1-1. Lakini pia kabla hapo walikutana tena na Al Ahly kushinda 1-0 Cairo, na pia kufungwa 1-0 katika ardhi ya Dar es Salaam. Hii kidogo inakupa picha kwamba matumizi ya uwanja nyumbani kwa asilimia kadhaa yamekuwa ni mazuri kwa Yanga katika michezo hii minne ya hapa mwanzo. Lakini kwa namna ambavyo michezo miwili hii ya mwisho inavyoonyesha pia Zamalek akishinda 1-0 nyumbani kwake na sare ya 1-1 ambao waliipata Dar es Salaam. Bado hii inazidi kuonesha kwamba either timu za Misri zimekuwa kama anavyosema Boni zinakuja kwa ajili ya kutafuta matokeo hayo, either ni sare au kama wanafungwa wafungwe kidogo na wanakwenda kumalizia kazi nyumbani kwao. Hili ni jambo tarajiwa pia
Yes, unajua ukitazama hizi records za Yanga na Al Ahly, mimi binafsi toka nimeanza kuifuatilia Yanga, nafikiri hii ndio ilikuwa Yanga bora ambayo ileta ushindani dhidi ya Waarabu.
ya moto kweli kweli.
Yaani ilikuwa ya moto, imekwiva kweli kweli, si ndio? Lakini mwisho wa siku Al Ahly ndio alivuka hiyo hatua, na ukifuatilia vizuri kwenye hiyo trend hiyo miaka, Al Ahly alikwenda mpaka hatua kubwa zaidi, pengine alifika hadi final, kuna mwaka alichukua hadi kombe. Kwa hiyo inakuonyesha timu za Kiarabu miaka ya nyuma sana ambao walikuwa wanacheza kina Boni, ilikuwa inakuja na timu hizi za ukanda huu wa Afrika Mashariki ikiamini yenyewe ni giant na mpira wao ni mkubwa. Kwa hiyo wanaweza kuchukua matokeo wakiwa Dar es Salaam, au kama watakosa Dar es Salaam watafunga goli nyingi wakiwa kwao. Lakini baada ya mpira kukua na Afrika Mashariki na Kati na kuongezeka na baada kuja walimu wakubwa ambao wameongeza mbinu kwenye mpira wetu, at least pakawa pana level ya ushindani. Mechi ya Yanga na Al Ahly uliona Yanga hata akiwa Cairo anagombea, anapossess mpira mara nyingi akiwa hata Cairo au akiwa Dar es Salaam. Kwa hiyo ilikuwa tayari level ya ushindani amefunga, yes, ile build up ya goal, yes.
Lile goli alifunga Donald Ngoma kwenye ile mechi, of course build up yake ilikuwa si mchezo. Unaweza kusema mechi ilikuwa Dar es Salaam hivi labda.
Kwa hiyo inakuonyesha, yes, kwa hiyo inakuonyesha ule utayari wa wachezaji kucheza dhidi ya timu ya Waarabu.
Huwezi kuamini kabisa kama ilikuwa bonge la Arab.
Kitu pekee ambacho tulikuwa tumekikosa ni utayari wa kupata matokeo sasa ambayo yatanufaisha tuweze kufuzu. Utayari wa kucheza nao tumeutafuta, tumeupata. Maana sasa hivi hizi goli tano tano kama zimepungua pungua, lakini utayari wa kupita kwenye hiyo hatua dhidi ya Waarabu ndio tumeukosa.
Zimepungua pungua.
Sasa hawa Pyramids wanakuja katika level ambayo alikuja nayo Al Ahly kipindi kile. Kama tuweke sawa ile level au ile boost ambayo alikuja nayo Al Ahly kucheza na Yanga ndio Pyramids ambao wanakuja nayo, kwa sababu hata asilimia kubwa wachezaji wa national team ya Misri sasa hivi wanatokea Pyramids, sio tena Ahly. Kwa hiyo inakuonyesha ule ubora ambao Ahly alikuwa nao pia anacheza na Yanga, anao Pyramids. Swala la msingi linarudi pale pale, ule ubora ambao Yanga alikuwa nao wakati anacheza na Ahly anao muda huu wakati anacheza na
Wanao sasa hivi?
Sasa hivi.
Pyramids. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ukifanya analysis vizuri utagundua ni aina gani ya mchezo ambao unakwenda kuutazama. Kwa hiyo matokeo yatabakia kama sehemu ya kuwakumbusha Yanga walichokiachieve miaka ya nyuma na wapi wamemiss kwenda kukipata. Nilikuwa nazungumza na Boni wakati fulani nikamwambia kama si siasa za mpira wetu, unajua sehemu pekee ambako Yanga anaweza kunufaika kuwafunga Pyramids kwanza kabisa ni kichwani. Lazima wachezaji wajengwe vizuri psychologically kujua Pyramids ni timu ya namna gani. Of course umetoa mfano wa build up ya goli, mtu ambaye aliassist ule mpira ni Juma Abdul. Kumbuka alimpiga Dalis, defender mmoja wa
Tandika
Defender akapiga cross nzuri.
Ahly, akapiga cross nzuri ikawa goli.
Abdul sasa hivi nahodha wa Yanga. Kwa hiyo kabla hata hawajakwenda kwenye approach ya kimbinu, ni mtu ambaye wanaweza wakamtumia Yanga kuja kuzungumza na kikosi cha sasa hivi. Nini walifanya kipindi kile? Of course walishindwa kumtoa Al Ahly, lakini nini walifanya kukaribia kumtoa Al Ahly? Lakini pia wako wachezaji ambao walifanya makubwa ya kuwatoa Zamalek kipindi hicho akiwa bingwa wa Afrika. Kama si siasa za mpira wetu na tukaunga kwa maana ya kuwa na kauli moja ya kitaifa, these guys wanaweza wakatumika kwenda kuzungumza na wachezaji wa Yanga kwamba jamani, Pyramids ni kama ilivyokuwa Zamalek.
Sana.
Sisi tulifunga akiwa bingwa, huyu sio bingwa, huyu ana mwaka wa pili.
Sio sasa hivi.
Yes, sisi tulimfunga bingwa, si ndio?
Huyu wa kawaida sana.
Kwa hiyo ukijenga vizuri wachezaji saikolojia inaweza kusaidia kupata matokeo.
Yeah. Sawa Ali, pamoja na Boniface Pawasa, na hili lilikuwa ni kuhusiana na Yanga dhidi ya wapinzani wao ambao wanakwenda kukutana nao katika mchezo wa mtoano kutafuta hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, Pyramids kutoka kule nchini Misri. Tukienda mapumziko, tukirejea tutakuja kuzungumza kuhusiana na ziara ya timu ya taifa ya Tanzania pamoja na michezo yake wa kirafiki dhidi ya Rwanda, lakini pia ule mchezo wa marejeano dhidi ya timu ya taifa ya Sudan. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, usiondoke. Sina shaka tunaendelea kuwa pamoja katika Viwanjani kwa siku hii ya leo, ikiwa tunatazama yale ya kimichezo ambayo yamejiri, lakini pia yanatazamiwa kujiri katika viwanja mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda nikiwa na Boniface Pawasa sambamba na Ali Kamwe katika kuangalia yale ambayo tunayo kwa siku hii ya leo. Tumetoka kuiangalia Yanga na Pyramids, na sasa tuhamie katika timu ya taifa ya Tanzania. Na mchezo ambao uko mbele yetu hivi sasa ni mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya Rwanda, Amavubi. Na of course licha kwamba ni mchezo mwingine wa kirafiki, tunaweza pia tukasema ni mtihani mwingine wa kocha Etienne Ndayiragije.
Mimi kwangu sina wasiwasi na mwalimu. Sina wasiwasi na mwalimu. Nimepata bahati ya kuwa naye karibu wakati nacheza APR, mwalimu Ndayiragije alikuwa Rwanda naye. So ni mtu ambaye namjua kidogo zamani. Kwenye taaluma yake ni aina ya mwalimu ambaye anajua sana mbinu. Ukiangalia alipokuja kuanzia mbao, alikuwa na timu za kawaida sana, lakini unaweza kuangalia kwenye mechi kubwa alikuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kusoma wapinzani. Kwa hiyo ana hicho kitu ambacho mimi nafikiri kinahitajika zaidi kwa vijana wetu kuweza kuwajenga kimbinu zaidi. Mimi kwangu nilikuwa ningetoa ushauri kwamba ni mechi nzuri, ni mechi iko katika muda sahihi, imekuja katika muda sahihi kwa maana tunalitani mechi na Sudani. Ilikuwa ni mechi ya kuweza kuwaongezea au kuweza kutengeneza kikosi cha kile ambacho tunategemea kwenda kuwavaa Sudani zaidi. Mimi binafsi ungeniambia, ningekuwa kama niko karibu yake zaidi, ningemshauri labda angetumia zaidi wachezaji wa ndani kuweza kwenda kutengeneza ile chemistry yake kwa maana ya kujiandaa na mechi ya return mechi ya Sudan. Kwa hiyo nafikiri hicho ndio anachoweza kwenda kukitumia zaidi. Nimemwona Samatta amekuwa yuko off team na ameomba kupumzika kwa sababu ya majeruhi yake na hiyo honeymoon.
Yuko honeymoon.
Nimeona mdogo wangu kaingia kwenye chama.
Chukua jiko.
Mimi nafikiri ni pia ni jambo zuri, ni jambo zuri kwa sababu aliomba request yeye mwenyewe, lakini pia bado nafikiri awape muda wale wachezaji ambao wako nje hii kidogo, awape kipaumbele ya wachezaji wadogo, tukijumuisha pamoja na wao vijana ambao walikuwa kwenye under 20 kuweza kuanza kujiandaa kupokea kijiti, kwa sababu ukiangalia wachezaji wengi wa national team, ukija kama kwenye safu ya defense, ukimwangalia Yondani, ukimwangalia Nyoni, ukimwangalia golikipa Kaseja, ni almost labda 1 year umebakisha mwaka mmoja.
Age go.
Sasa ni nani anayeweza kuja kuchukua kijiti cha hapa? Huu ni wakati sahihi wa kuanza ku build up hawa vijana wanaokuja kuchukua hichi kijiti. Tumekuwa tuna transmission imekuwa inatupa tabu sana kwenye national team. The same way hata kwenye timu zetu transmission time yetu sisi tunakuwa inatupa tabu. Yani anaweza kaondoka Yondani ukashangaa Yanga ikateteleka kwa miaka minne mitatu hajapata mbadala wa design wa caliber ya defender kama yeye. Hali kadhalika kwenye national team unakuta anaondoka mtu striker au midfield. Leo hii nitakwambia miaka 6 tumekuwa tukihangaika sana kwenye sehemu ya goalkeeping. Sio kwenye timu ya taifa, hata kwenye hivi vilabu vyetu.
Vilabu.
Imefika sehemu mpaka hizo la kwangu mimi niseme kiukweli, huwa napiga kipindi na kuwa na maswali mengi sana. Imefika sehemu ya goalkeeping ya timu kubwa za nchi zinakamatwa na wageni. Wao ni kitu ambacho watu hawakiangalii, lakini ni sehemu ambayo imekuwa ni muhimu zaidi Kwenye timu. Unapozungumzia timu, sehemu ya kwanza muhimu sasa hivi duniani ni goalkeeping.
Goalkeeping.
Kwa hiyo ni lazima tutengeneze, tuwe tuna tabia ya kuweza kuanzisha vijana, kuwazoesha ili waweze kutusaidia kwenye matokeo siku za ujazo.
Kushindwa kujumuika na timu ya taifa kwa Shomari Salum Kapombe kumefanya tena kocha kujaribu kumwangalia Boniface Maganga kama suluhisho la nafasi hii ya ulinzi wa kulia. Hii tunaweza tukasema sasa imekuwa ni donda ndugu ama imekuwa ni tatizo sasa nafasi ya ulinzi wa kulia linapokuja swala la michezo hii ambayo itahusisha zaidi wachezaji wa ndani.
Unajua tuliweke sawa hili eh. Sisi hatuna shida ya fullback wa kulia.
Yeah.
Ila kuna shida kati ya sasa sijui ni benchi la ufundi au ni shirikisho na Shomari Kapombe. Ila taifa halina shida na fullback wa kulia.
Ya mlinzi wa kulia
Yeah.
Tunaye mlinzi wa kulia bora kabisa Shomari Kapombe. Kwa nini hatumiki? Ndio tutafute hiyo shida iko wapi mpaka tunakuja kuopt kutumia Boniface. Of course ni mlinzi mzuri, lakini katika mahitaji ya national team, muda ambao Kapombe yuko fit, huwezi kumfikiria Maganga acheza katika Kapombe yupo.
yupo.
Kwa hiyo tungetafuta kwanza shida gani ipo kati ya Shomari Kapombe na timu ya taifa. Unajua nilipata kuangalia siku moja yule striker wa Everton Richarlison, wakati wanasubiri call up ya timu ya taifa ya Brazil, ile clip nafikiri uliona eh?
Ya Brazil.
Walikuwa wamekaa sebuleni kwake na familia, babu zake, namna anavyosubiri call up ya timu ya
Yeah. Alikuwa amekaa sebuleni na familia na majirani.
Kwa hamu
taifa, yani kwa hamu na jina lake lilivyotajwa mwishoni alivyolipuka kwa furaha.
Yeah. Yeah, sure. Wote walilipuka sana.
Kwa hiyo labda tuna shida ya level ya uzalendo wa wachezaji wetu juu ya national team. Matatizo yapo, yani hatuwezi kuwa sawa, si watatu tukiwekwa muda mrefu hapa kuna mahala tutakwazana.
Yeah. Yeah, sure.
Kwa shida ya kukwazana kibinadamu isipelekee ile maana halisi ya uzalendo na national team ikapotea. Yani mchezaji yes, kama Kapombe katika level ambayo amefikia na ubora ambao wanao, sababu tunamuona akicheza Simba na anawasaidia Simba, kwa nini tunashindwa kunufaika na Shomari kwenye national team?
hiyo, taifa kwanza,
Kwa nafikiri hatua ya kwanza kabisa watu wasishindane, kwa sababu linaloumia ni taifa, si Kapombe wala
taifa.
Yeah.
si rais wa TFF wala si kocha. Linaloumia ni taifa kwa kumkosa mchezaji mzuri kama yule katika position. Kwa hiyo watu wasishindane, wakae chini, yafanyike mazungumzo, kama kuna njia nzuri ya kumrudisha Kapombe kwenye timu arudi, kwa sababu nafasi yake ipo na tunaona mara nyingi akicheza mchezo wa marudiano na Burundi wa kwanza uliochezwa kule, tulikuwepo, alicheza Haruna Shamte.
Yeah. Yeah. Shamte.
Ndio mechi ambayo yule winga wa Burundi alioingia second half alikuja kuibua mchezo na kuwapa matumaini makubwa wa Burundi na akatupa wakati mgumu sana Stars.
Yeah, sure.
Lakini game ya marudiano aliocheza Kesi, at least uliona kuna upambanaji ulikuwepo.
Unaona kidogo
Kwa hiyo walinzi wazuri katika safu ya kulia tunao, lakini namna gani tunahitaji kuwatumia kwenye timu ndiko ambako shirikisho, benchi la ufundi na Shomari mwenyewe wakae wafikirie kwa maslahi makubwa ya taifa, kwa maana ya kuja kusaidia. Huu mchezo na Sudan ni mchezo muhimu na mgumu, sababu tushapoteza mchezo wa kwanza nyumbani.
muhimu sana sana.
Kwa hiyo twende tukiwa na squad ambayo imekamilika na wachezaji bora ili waweze wakatusaidia kupata matokeo.
Ulikuwepo Uganda na timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 20 ambayo imetwaa ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati. Nimekupongeza mapema sana kwa hilo, kwa kuwa sehemu ya mafanikio hayo, na vijana watano ambao walikuwa kwenye ile timu ya taifa wameitwa kwenye timu ya taifa kwa maana ya senior team.
Asante sana. Asante sana.
Vijana kama Dickson Job, Oscar Masai, Razak Ramadhani, Mlinda Mlango, lakini pia Kevin John pamoja na Andrew Simchimba kwenye timu ya taifa wameitwa hivi sasa na kocha Etienne Ndayiragije. Hii kwanza inawasaidiaje vijana wenyewe, lakini pia timu kama timu, mataifa kama taifa linanufaikaje na hii hatua?
Mi cha kwanza niseme tu ni kwamba ni wachezaji ambao tumeona kwa kushirikiana na benchi la ufundi la national team waliomba tufanye analysis wakati tunaendelea na mashindano. Nendeni baada ya mashindano tukawa tumetoa sisi mtazamo wetu kama walimu kwamba hawa tunafikiri sasa wako tayari kuweza kuingia kwenye mfumo, kwa maana hatuwezi kuingiza timu nzima, lakini ili kuweza kutengeneza hii chemistry kuna sehemu ambazo tunasema hawa wako tayari kuingia sasa kwenye national team, kwa maana ya uvumilivu, kwa maana ya uchezaji, kwa maana ya exposure, kwa maana ya experience. Hawa watoto walikuwepo toka ile timu ya under 17 Gabon.
Gabon.
Yeah, hawa watoto hatukuwa tuwatupa. Kwa hiyo tulichokiona sasa kama mechi za kimataifa hawa watoto wamesha experience katika level hii na yale wameonekana wako mature enough. Ni wakati sasa wao walau kama si lazima tukasema sio lazima wacheze, lakini maoni yetu kuwepo kwao wakaanza kuangalia changamoto, wakaanza kuget experience ya national team, wakaanza kuona manufaa, wakaanza kuvaa uzalendo.
Ile kuja uwanjani kuangalia clouds ya watu walivyojaa, watu wanavyozimia kwa sababu ya timu yao ya taifa. Kwa hiyo itaanza kuwafanya kuadapt kitu na baadaye labda watatuletea matokeo chanya. So tukashauri wale baina yetu sisi tukasema wale wanaweza wakatangulia kuanza kuingia, wale huku wengine bado tunaendelea kuwapika ili waweze kuja baadaye. Tunaweza kafika sehemu tukajikuta tuna ile cream ambayo tumeipanda kutoka Gabon.
Na Ngoda hapa kati anaelezea Boniface amenifungua kitu kikubwa sana. Unajua tutajua mpira wetu una shida. Maelezo ya Boniface ni wao kama makocha au benchi la ufundi la under 20 ndio lilipendekeza idadi ya wachezaji hawa ambao wamewaona wamefanya nao kazi wanafaa kusogea, lakini maneno ambayo yako mitaani ni hawa makocha wa national team ndio wamependekeza wachezaji wao, si unaelewa eh?
Mbele ndio ambao wameselect.
Lakini kumbe ukweli wa mambo ni coaches wa under 20 baada ya kufanya research ya kikosi chao wachezaji karibia 25 ambao walikuwa nao kule Uganda, wakaona hawa watano bila kuangalia wanacheza klabu gani, wanafundishwa na mwalimu gani, katika makazi yao waliokuwa nayo, malezi yao pale Uganda, hawa wanafaa kusogea national team.
Yeah.
Lakini mapokeo huku nje watu wanafikiria vitu vingine ambavyo kumbe hata makocha hawajahusika kwenye selective ya vijana. Ni hawa coaches wa under 20 ndio walipropose, ikibidi watumieni hawa vijana, tunaona washakuwa tayari.
Yeah.
Kwa hiyo kuna siasa nyingi ambazo wakati mwingine zinakwamisha mpira wetu kushindwa kuendelea kwa sababu ya kufikiria vitu negative na si positive kwa ajili ya kujenga.
Yeah, sure.
Hicho cha kusema Boniface leo hii, kama yeye angekuwa ni mwalimu wa national team, sasa hizi watu wasingemuelewa, lakini anaelewa kwa sababu ni kocha wa under 20 na hana klabu yote anayofundisha. Yeye aliangalia kwa taaluma yake ya mpira ambayo anayo, kwa namna alivyotrain wachezaji na jicho la kizalendo.
Na uzalendo, jicho la kizalendo pia kwa maslahi mapana ya nchi.
Ye, unajua jicho la kizalendo liweke mwisho kwanza, ameangalia watu ambao wanafaa, si ndio?
Yeah, sure.
Ndio wao walikuwa 25, lakini mwalimu amepoint watu watano ambao hawa tukiwa add kwenye national levels wanaweza kusaidia hii timu ya wakubwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilibidi lipongezwe. Yaani leo hii sifa irudi kwa makocha wa under 20, irudi kwa kina Pawasa, irudi kwa kina Katwila kwa kuandaa vijana ambao wamekuja kuwapandisha. Lakini sifa hairudi kwao, maneno yabadilika yanakwenda kwa walimu wa national team kwa mmechukua watu ambao mnawafahamu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo havina maana na havisaidii mpira wetu kukua, sana sana vinahudumaza mahala ambako hatakiwi kuwepo kwa miaka mingi.
Yeah, kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa vipo umo especially nje, lakini ni kwamba cha pili kikubwa ni utayari wa mwalimu na falsafa yako. Unaona mchezaji kama Simchimba, sidhani kama kuna mtu alikuwa anamjua.
Yes.
Wakati yuko Coastal Union kashacheza mpaka Premier League.
Ni mchezaji wa Azam lakini ameenda loan Coastal Union.
Coastal Union.
Na baada ya sisi kumrecruit kwenye national team, wiki ya kwanza tulijaribu kuangalia aina gani ya mchezaji tuko naye, ubora wake uko wapi.
Yes.
Kwa hiyo majukumu na maelekezo yetu yaliendana kutokana na aina ya yule mchezaji tuliokuwa naye. Lazima tukubaliane kuna wachezaji wengine talent by nature. Unapomzungumzia Kevin John ni talent by nature. Lakini unapomzungumzia mtu kama Simchimba ni talent lakini anahitaji kujaziwa vitu vingine na kupata maelekezo sahihi ya wapi anatakiwa asimame. So ni mchezaji ambaye tumembuild katika muda mchache, tukambuild, ni wewe unatakiwa usimame sehemu hii ndani ya hii eneo la 18, kila mpira unaosogea kwenye eneo la adui yetu tunapoelekea, sisi tunakutaka wewe uwepo kwenye ile eneo la 18. Huko sehemu za pembeni huko sio kazi zako. Hizi ni kazi za watu wengi, kuna full back, kuna right. Kwa hiyo sisi tunakutaka kwenye eneo hili. Kwa hiyo wewe utatupa faida kwenye. Kwa hiyo hilo tukawa tumejaribu kumjenga na hatimaye tumeproduce kitu kabisa.
Hat-trick kwenye mchezo wa kwanza kabisa. Akienda kaeka kamba tatu watu wakaanza, "Eh, huyu naye wa wapi huyu?"
Yaani tumetoa mchuano wa top scorer wawili, Kevin na Andrew Simchimba
Yeah, wote. Yeah.
Yeah.
wamechuana kwenye top scorer. Kwa hiyo ni kazi kubwa sana walimu walifanya na
Yeah, sure.
Yeah.
wameelezea Pawasa hapa.
Boni alizungumza kuhusiana na umri kwenda kwa Kevin Yondani pamoja na Erasto Nyoni kwamba tayari inaonekana nao jua linazama magharibi, si unajua. Sasa kuwepo kwa vijana hawa Dickson Job pamoja na Oscar Masai kunaonyesha kwamba jinsi gani ambavyo wako tayari kuandaliwa kwa ajili ya kwenda kuchukua hivi vijiti vya hawa walinzi wakati ambao wametumikia nchi kwa muda mrefu na kwa ufanisi wa hali ya juu
Yes, unajua na Kevin na Erasto walishaonyesha kwamba wameshatosheka.
tangu kutoka Misri.
Yes, baada kutoka Misri walikuja wakarudisha magwanda kwamba tumetumikia nchi kwa muda mrefu, sasa tunahitaji kupumzika. Lakini sababu ya kulazimisha waendelee kwa wile ni kulazimisha waendelee kuitumikia timu ya taifa ni baada ya kuona hatuna watu waliokuwa tayari, yes, kwenye nafasi hizo.
Replacement, yeah.
Ile replacement sahihi ya watu hawa ilikosekana. Kwa hiyo tukawaambia waendelee. Kwa hiyo unapopata kuinua kina Dickson Job na Oscar Masai wanavyoibuka na partnership yao kutoka chini kwenye timu za vijana, inakujengea picha Kwenye miaka 5 baadaye, kwa sababu katika kizazi kinachokwenda mbele hapa katikati kuna mabeki ambao wapo, unajua kina Idi Mobi, si ndio?
Wakiwa pamoja. Niwaambia sure.
Kina Bakari Mwamnyeto wapo katika level hiyo, lakini unafikiria hawa Dickson Job na Oscar Masai kwa miaka 5 ya baadaye, kama watapanda katika ubora huu, wanaweza kuja kuwa partnership itakayodumu muda mrefu kwenye national level, kwa sababu wameandaliwa toka chini wakiwa pamoja.
Wapo. Yeah. Kabisa.
Leo hii wamechukua ubingwa wakiwa na under 20, baadaye wakija national team. Unajua sisi hatufuatiliagi tu maandalizi ya timu ya vijana, mataifa makubwa yalifanikiwa.
Yeah.
Ukifuatilia partnership nyingi zimeanzia katika timu za vijana.
Zinatengenezwa tangu
Fuatilia Spain, Jerumani, timu nyingi za vijana zimetengenezwa, ile partnership ya watu katika eneo la ulinzi, midfield, ile ikipanda inakuja kutoa mafanikio makubwa, kwa
Yeah, sure.
watu hivi sasa wakijaribu kutrace walitokea wapi, ama ile partnership ya Xavi na Iniesta ile ilianzia
sababu hawa watu, yes.
Yeah.
wapi
Sasa angalia wale wameweza kufundishwa pamoja toka wana miaka 7, yani wanafundishwa kuzoeana.
tangu
Kwa hiyo kuna wakati katika timu kubwa pressure ikiwa kubwa, unajua kwamba eneo hili Xavi nikimpa mpira hapa anaweza kufanya jambo. Kwa hiyo wakipanda pamoja Oscar na Dickson katika ukubwa wao, kuna wakati pressure inakuwa kubwa katika timu, lakini wanajua kwamba Oscar, Dickson akiwepo mimi nakuwa na relief fulani au mimi nakuwa na, kwa hiyo ni kitu kizuri kwa taifa, na hawa watu tuwalinde, yani tusijaribu au kufanya mistake ya kuruhusu mmoja katika watu hawa wakaishia njiani.
Comfortable.
Kwa gharama yoyote, timu za vijana zikipanda, tumeweza kufanikiwa kutoka under 17 kuja under 20, wamekuja baadhi na wamefanya vizuri.
Yeah, sure.
Kwa hiyo tujitahidi ku maintain hiyo consistency ya kutoka under 20 sasa kuja under 23 labda au kuja senior team.
Senior team.
Consistency ya vijana kwenye kupanda, tukiweza kuimaintain hii tutakuja kufanikiwa huko mbele, kwa maana timu yenye ushindani na sisi tuko na kushiriki kwenye mashindano.
Mchezo dhidi ya Rwanda ni mchezo wa kirafiki na wa kuweza kujiweka sawa tu, wa kuweza kunoa makali kuelekea katika mchezo wa marudiano dhidi ya timu ya taifa ya Sudan. Na moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa ni shida vikilalamikiwa sana ni safu ya ushambuliaji. Boni, kuna uhitajika wa kufanya ama kujitoa mhanga kwa kocha Etienne Ndayiragije kwa kuweza kwa introduce Andrew Simchimba na Kevin John ili kuweza kupata suluhisho la safu ya ushambuliaji kuelekea katika mchezo huu dhidi ya Sudan.
Ya hitajiko lipo, lakini tu technically unapozungumzia mabadiliko ya haraka yanaweza yakawa na athari zake, yanaweza yakawa na faida. Kevin na Simchimba ni vijana wanaotoka kwenye under 20. Ile ushindani unaokuwepo kwenye senior team yaweza ukazidiwa na uzito au uhimili wa aina ya wachezaji ambao wanakwenda kukutana nao. Mimi kwangu Sudani ni aina ya timu ambayo inacheza aina mbili za mpira. Ni aina ya timu inayocheza PP, tunaita power play. Lakini pia ni aina ya timu inayocheza mpira total football, inaweza kucheza kwa chini, inaweza kucheza chini, lakini strong point ya Sudani inatumia PP kwa sababu wenyewe natural wana watu wengi warefu.
Chini. Warefu.
Unapata timu yao ina watu wengi warefu. Kwa hiyo hata timu ambayo tumekwenda kukutana nayo kwenye mashindano yetu ya under 20 hatua ya nusu
Wakina Ngoda wachache sana.
Nusu finali, yes.
finali tumecheza na Sudani. Kwa hiyo the way walivyo approach mechi kipindi cha kwanza na the way walivyokuja kutu approach kipindi cha pili, tukawa tumepata jibu, picha halisi kabisa kwamba hii ni aina ya kariba ya mpira wa timu za Sudani. Kwa hiyo nasema wanaweza wakawa wanahitajika, ni wakati sahihi. Technically tunasemaga kwa wachezaji kama wale wanaweza wasipate full time, yani sio dakika 90. Kuna utaratibu wa kuweza kufanya adaptation kwenye timu kubwa. Kwa hiyo wanaweza wakapata angalau dakika 25 walau wawepo ndani ya kwenye ule mchanganyiko, kwenye ile chemistry ya wale experience wengine, ya wale wachezaji wengine wazoefu, ili kuweza kutengeneza ile falsafa ya mwalimu. Lakini pia tunaweza tukasema tukawapatia hata angalau dakika 45, kwa sababu kwanza wametoka kwenye mashindano, wako tayari, na sisi tuna uhitaji wa hiyo sehemu. Ukiangalia mechi yetu ya kwanza hapa tumetengeneza nafasi nyingi, lakini kutumia kwa zile nafasi tunahitaji aina ya wachezaji kama Kevin, tunahitaji aina ya mchezaji kama Simchimba. Japo kuna wachezaji wengine wazuri kwenye national team, lakini ni wachezaji ambao binafsi tunafikiri tunahitaji aina ya wachezaji kama hao. Ukiangalia takwimu yao kwenye magoli katika under 20 ni wachezaji wamemaliza na magoli 7 katika mechi takriban 5. So ni wachezaji ambao naamini wako tayari, lakini mwalimu nafikiri atatumia busara kuweka kwa interval ya muda.
Okay, ukiachana na mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Sudan pamoja na mchezo wake wa kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya Rwanda, ukija katika ngazi ya klabu, Simba Sports Club, mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, wana michezo ya kirafiki na Mchezo wao wa kwanza wa kirafiki wanacheza dhidi ya Bandari ya kule nchini Kenya, lakini pia wana ziara ya kwenda kule nchini kwenda kule Kigoma mradhi, na wana michezo miwili dhidi ya Mashujaa, mmoja kati ya michezo ambao wanakwenda kucheza kule ya kirafiki, lakini pia dhidi ya Black Eagles ambao wanakwenda kucheza nao pia katika uwanja wa Lake Tanganyika kule Kigoma. Hiyo ni michezo ya kirafiki ambayo Simba wanakwenda kucheza, na hii ni kipindi ambacho ligi iko kwenye mapumziko kwa maana ya kupisha timu za taifa kucheza. Tuangalie kwa ujumla wake hii michezo ya kirafiki ambayo Simba wanakwenda kucheza. Of course nilikuwa namsikiliza Patrick Remam meneja akizungumza logic ya kucheza hii michezo ya kirafiki kwa kipindi hiki ni kwamba wao ratiba yao ilikuwa ya kucheza michezo ya kimataifa na kucheza ligi. Sasa kipindi ambacho hawapo kwenye michuano ya kimataifa kwa bahati mbaya wanatumia hii ratiba iende vile vile, kwa maana kwamba kipindi ambacho kuna mapumziko basi wao waweze kucheza michezo hii ya kirafiki ili ile rhythm ipate kwenda vile vile.
Ngoda amenifurahisha alisema Simba eti hapo kwa bahati mbaya kwenye michezo ya kimataifa. Hapo kwa bahati mbaya vipi bwana? Yaani imetokea bahati mbaya tumejikuta hapo.
Yaani nilikuwa najaribu kunukuu maneno ya Patrick Rweyemamu. Yaani
Ya Patrick
Basi
kwa bahati mbaya hawapo kwenye
Rweymamu.
ungemuuliza yaani bahati mbaya itokeaje mkawa mpo?
michuano ya kimataifa. Mimi nimemsikiliza, sikufanya na mahojiano, alipata kunhukumu.
Yaani basi sawa. Sawa bwana. Unajua amezungumza vizuri na maandalizi ambayo Simba wanayafanya sasa hivi, unajua wamebakishwa na michuano ya ligi.
Ya ligi ya.
Na ukitazama format kama nafasi nne utabakia nazo msimu ujao ni kwamba bingwa na nafasi ya pili ndio unawakilisha hicho michuano ya kimataifa. Uchu wa Simba toka walipofika hatua ya group stage, robo finali, si ndio? Uchu wao ukiwasikiza vizuri Simba, uchu wao ni kufanya vizuri zaidi kimataifa pengine kuliko ligi. Si ndio? Mashabiki sasa hivi hata kama wanakwenda uwanjani mechi za ligi, wanaamini hakuna timu Tanzania ambayo inaweza kuwapa challenge au kukata kile kiu ambacho wanacho zaidi ya timu za nje katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo viongozi wako makini sana.
Sana.
Matamanio ya mashabiki yanaweza yakawafanya wakajaa hiyo confidence na wakaharibu kwenye ligi, si ndio?
Kabisa.
Kwa hiyo twende kwa makini, pamoja watu wana narrate michezo ya ligi hiyo ibakie kwa mashabiki. Kwa viongozi tufanye maandalizi ambayo hata kama michezo ya ligi inaonekana ni mepesi, lakini maandalizi yetu yaonyeshe tunakwenda kufocus kubeba taji.
Sawa.
Simba haitaki kumaliza ligi ikiwa nafasi ya pili.
Pili.
Inatakiwa kumaliza ligi ikiwa ni bingwa wa nchi.
Ni bingwa.
Kwa hiyo maandalizi ambayo wanayafanya ni maandalizi ya timu ambayo inawania taji. Kwa hiyo wanajiweka sawa. Hata unaweza kufikiria Bandari ni timu ambayo ipo kwenye Confederation. Kwa hiyo unajifikiria Simba hawapo kwenye michuano ya kimataifa, lakini friend match yao kwanza wamenotice timu ambayo inacheza kimataifa, ambao unafikiria kwa akili ya kawaida labda Yanga wangeweza kutumia fursa namna hii kupata
Kimataifa.
Fursa hiyo.
mpinzani ambaye yupo katika level yao, lakini Simba kupata kipimo cha Bandari kinawasaidia kuwaweka sawa rhythm yao. Wakishuka katika timu za ligi kuu, basi ile moto ambao wameishia nao katika michezo ya ligi usipoe, na maandalizi ambayo uongozi wanakuwa nayo yasifanane na mashabiki wao, wahakikishe timu inakuwa sawa kwa maana ya kushinda kila mchezo wa ligi ambao wanao na kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo ni mechi nzuri hasa ya Bandari ambayo Simba wameipata, inaweza ikawasaidia kujenga rhythm nzuri ya timu yao tofauti na michezo mingine ambayo wanacheza kirafiki.
Okay, Simba, Yanga, Azam FC wote wapo kwenye kipindi ambacho weekend hii wanakwenda kucheza michezo ya kirafiki, lakini Yanga wao wanakwenda kucheza dhidi ya Friends Rangers, ni mchezo wa kirafiki huo, lakini Azam FC wao watakuwa wakiwakabili Green Warriors, ni michezo ya kirafiki hiyo. Umemsikia yale akizungumza kuhusiana na Yanga kutafuta mpinzani ambaye angeongeza kutoa picha ya yeye kwenda kukutana na Pyramids. Kwake ni kipimo sahihi?
Inaweza ikawa si kipimo sahihi kwa nadharia ya ukubwa wa timu wanayokwenda kucheza nayo, lakini kwenye professional ya coaching, unapokuwa kwenye kipindi cha pressure. Unajua Yanga imekosa matokeo kwenye mechi kadhaa especially za ligi. Sasa ukiangalia sasa hivi kwa takwimu ya haraka haraka, Yanga iko kwenye kipindi cha pressure, ina pressure. Na pressure ya mechi za kimataifa imetoka kwenye hatua ile ya Champions League, imekuja kwenye Confederation.
Federation
Ina pressure ya mechi ya mtoano. Hii ni mechi ya home and away, lakini ni mechi ya mtoano inayohitaji matokeo, lakini hali kadhalika imekuwa haipati matokeo mazuri kwenye ligi.
kwenye ligi.
Ukiangalia hata comment za washabiki wa Yanga tayari zimeshaanza kuwa negative mpaka kwa kocha imekuwa. Kwa hiyo so in coaching una lazima utafute sehemu ambayo utaiweka akili ya wachezaji, utairudisha confidence ya akili ya wachezaji.
Okay, ni mengi sana ambayo tungetamani kukuletea katika Viwanjani kwa siku hii leo, lakini kutokana na Muda kuwa si rafiki sana, bila shaka umenufaika na yale ambayo tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Mimi ni Alwatan Ramadhani Ngoda, nikushukuru sana kwa wewe ambaye umetenga muda kwa ajili ya kufuatilia Viwanjani siku hii ya leo. Kwa niaba ya wenzangu Ali Kamwe pamoja na Boniface Pawasa na wote ambao wameshiriki kuandaa Viwanjani kwa siku hii ya leo, nikutakie wakati mwema.